It's a murder shrouded in secrecy. The date of death is still unknown.
Hii tarehe 30 ndio mwisho wangu kuona William na macho. Na nilimwacha kwa shule mikononi mwa walimu. Hii 15 ndio ametolewa kwa maji kwa shule, bado mikononi mwa walimu.
A double streak of misfortune for a mother who had just lost a newborn after a premature birth.
Niko na uzito tu kwa roho yangu. Yaani nasikia tu wamenigusa tu kabisa.
Despite counting days to his KCSE exam, William Kioko Mbaluka had been suspended for 2 weeks after students allegedly threw away food and broke a bulb. On the 13th of July, father and son headed back to Kakuku Secondary School in Machakos County. The firm but reserved 20-year-old would face his principal and deputy principal on arrival.
Akamwambia mimi principal siwezi kubali kitu sijafanya.
But the administration reportedly asked him to choose between admitting to the charges and returning home with his father.
Akalia sana huyo kijana, alilia. Tukatoka nje naye nikamwambia hebu kuja tuongee kidogo. Nikamwambia sikiza William, imebakisha 3 months ufanye exam. So wewe vumilia na ukubali makosa kuliko nirudi na wewe nyumbani ukaenda ukakae kwa nyumba bure.
To understand the circumstances surrounding Willie's death, we drove to the rural boarding school tucked away in Matuu.
Wiki ya kuanzia 25th nikapokea simu, Willy ananipigia simu. Ananiambia, "Mom, unajua nini? Deputy ananiambia, ananiita kwa ofisi, ananiambia niandike barua nikisema in case of shule ichomeke ama kitu ifanyike kwa shule, I'm responsible."
A week later, on the 31st of July, a fire erupted in Willie's school. The boys' dormitory went up in flames shortly before 7 p.m.
Na William alipotea kitu saa 11 na kitu. Kabla shule ichoma, watoto wenye walimchukulia chakula hiyo wakaweka kwa loka hawamuoni.
The next day, the school was closed and an eerie silence replaced the students' laughter and noise. 18 students were arrested. Willie was not among them.
Nikampigia principal simu nikamwambia, nikamuuliza mtoto nasikia haonekani kwa shule, yuko wapi? Akaniambia mtoto wako alitoroka shule.
2 weeks after school closed on Monday the 15th, a student learned that a body had been discovered within the school compound.
Akaniambia, "Mom, I'm sorry."
Nikapigia principal simu, principal akaniambia kuna mtu yuko kwa lakini hajatolewa, we ngoja akitolewa tutajua nina. Nikasikia siwezi kukaa, nikaambia bibi yangu twende huko tukajijulia wenyewe. Nimepita Thika, nimepigia principal. Principal akaniambia ametolewa, lakini huyo mtu simjui, sijawahi muona.
The retrieved body was in fact clothed in full school uniform. The father pleaded with the police to allow him to view the body.
Nikafika pahali sasa nikapigia askari simu nikamwambia sikiza kitu moja, msiondoe huyo mwili hapo kama sijafika. Nilienda kuenda, sijawahi enda na gari speed ya 180, lakini nilienda na 180. Mara kidogo nikaingia police station. Nikafunguliwa gari nikaingia. Kupanda kitu ya kwanza kiatu, na vile huyo kijana alikuwa, nikamwambia huyo ni William.
Kakuku Secondary School has never grabbed headlines for its successes or failures, but it now finds itself on the spot over a case that has all the markings of a brutal murder of one of its students, William Kioko Mbaluka. The principal, Gideon Mwanzia Wambua, answered my call the first time but snubbed subsequent calls.
I have no comment, madam.
The foul smell, sources told us, betrayed the secret that had been hidden in the depths of this pit. At first, passers-by thought the stench was from these toilets, but with the intensity growing each passing day, they stormed in and traced the smell to the pit. There inside, a body was floating.
Mtoto alikuwa amepigwa vita ya unyama. Hii kichwa yote imeharibiwa. Meno zimeng'olewa mbili. Kichwa hapa haina nywele.
We found balls of hair at the scene of crime. But apparently Willie didn't die from the torture, according to the autopsy. It appears he was strangled to death before he was thrown into the pit. Until now, no one has been listed as a prime suspect. The boy's parents believe there is an attempted cover-up by the school. Masinga OCPD told Citizen TV that investigators have started taking statements but are yet to make any arrests. Sylvia Chebet, Citizen TV, Machakos County.